Shukran sana. Labda pengine kabla kuweza kumalizia, tutakwenda kwa dada aweze kunipa kauli yako ya mwisho kuhusiana na hii mada ambayo tunazungumzia, alafu kauli yako itakuwa inatufungia mjadala katika siku ya leo. Tueleze kuhusu kilio cha haki na ajira kukosekana.
Okay, like mimi naweza sema kwa vijana si kwamba tumekataa kazi, but kulingana na hao wakubwa wetu, wao wanatutumia sisi kuingia ndani, lakini hawatusaidii na chochote kile kinafaa watusaidie nayo. Wao wanakuja wanatupatia ahadi, hizo ahadi wao wanatupatia, wakishaingia pale huwa hawatimizi hizo ahadi zao. Huwa wanakwambia oh, nikishaingia nitawafanyia hivi na hivi na hivi, but akiingia huwa anabadilisha mpaka line, hautompata tena. Mutakuja kumeet tena siku ile anataka kura yako, ndo atakuja sasa awafate kama vijana. Sisi kama vijana tuko supposed kuwe na umoja na tuseme kama hatutafaidika na kitu yoyote katika hii nini nchi yetu, hatutaki tena kupiga kura wala kukusupport wewe. Hiyo ndo kitu ya kwanza ile vijana tunafaa kuwa na umoja nayo. Okay, ni nyingine hiyo ulikuwa unasema kuhusu pesa za wasichana zinatolewa. Tunaendaga kuuliza, si kwamba hatuendi kuuliza, but ukienda unapewa long process, ila hata ukianza kusema ndafuatilie, inafika katikati unachoka. Hizo pesa hazitufaidishi sisi unless zinawafaidisha wao. 'Cause kama mimi naweza sema sisi tu, yani as in, mimi nikishaingia pale ndani sitataka kujua kuhusu nyinyi vijana. First ndaanza ku support familia yangu, nihakikishe wamefika level ile, hata nikitoka wao wako na kazi ndani yake.
Kwa ufupi, kama unasema kwamba kuna ubinafsi sana na mapendeleo ambayo yako katika ofisi hizi ambazo vijana wanatarajia kuweza kupata kazi. Wenyewe wanasema kwamba yule jogoo ambaye anapiga kelele ndiye ambaye huchinjiwa wageni sana. Vijana wanasahau kwamba kupiga kelele na kuwa rais wa kuweza kumalizwa baada ya miaka 5. Ningefurahi kuweza kuendelea na mjadala, lakini kwamba sasa hivi nataka tuweze kuvuta pumzi, alafu tutakuwa tunatoa nafasi kwa rais pia vile vile, maana leo atakuwa anaadhimisha miaka 41 ya kumbukumbu ya mwanzilishi wa taifa hayati Mzee Jomo Kenyatta. Niweze kushukuru sana George Wachira kwa muda wako, nikushukuru Zena pia vile vile na ndugu zetu. Kumbuka kwamba tuko katika kitovu cha ubunifu hapa Kamukunji, ambapo mbunge ana tarakilishi zisizopungua 40 ambazo vijana wanakuja kila baada ya wiki, wanachukua ujuzi, wanakwenda, wengine wanaingia, alafu wanaingizwa katika mtandao ambao wanaweza kuuza uzoefu wao, ubunifu wao kwa mataifa tofauti tofauti, ambapo ni njia mojawapo ya kuweza kujiajiri. Nafikiri kwa yeye ameweza kupiga hatua na wengine wakifanya kama yeye, basi Kenya itakuwa iko mahali pazuri zaidi. Lakini uamuzi wa ajira na uongozi wa vijana bado unasalia mikononi mwa vijana. Mimi naitwa Rashid Abdalla, wacha nimpe nafasi mpenzi mtangazaji aweze kupa taarifa.